Je, unaifahamu filamu hii?
The president's plane, Air Force One, has been hijacked.
Inaitwa Air Force One. Ni filamu iliyotoka mwaka 1997 ikiwa imeongozwa na Wolfgang Petersen, lakini mwandishi wa filamu hii ni Andrew Marlowe. Stars waliohusika kwenye filamu hii ni Harrison Ford, Gary Oldman, Glenn Close, Wendy Crewson, Sandra Bullock na wengineo. Hii ni moja ya filamu inayohusu mambo ya siasa iliyofanya vizuri mwaka huo wa 1997 na kuweza kufanikiwa kushika namba 5 kati ya filamu 5 zilizouza zaidi mwaka huo. Kwani inaelezwa filamu hii iliuza box office dola za Kimarekani milioni 315, huku bajeti iliyotumika kutengeneza filamu hiyo ni dola za Kimarekani milioni 85. Filamu hii pia iliweza kuwa nominated kwenye tuzo za Academy Awards kwenye upande wa Best Sound na Best Film Editing. Ila kwa bahati mbaya filamu ya Titanic ikashinda vipengele hivyo. Kwa wale ambao bado hawajawahi au hawajapata nafasi ya kuangalia filamu hii, ni kwamba filamu hii inahusu kikundi cha kigaidi kilichofanikiwa kuiteka ndege ya rais wa Marekani, yani Air Force One, na kudemandi kuachiwa kwa kiongozi wao wa kidikteta kutoka kwenye mamlaka ya usalama Marekani. So rais wa Marekani, yani Harrison Ford, akiwa ndio mlengo wa zaidi wa tukio lile la utekaji wa ile ndege, anaamua kuchukua jukumu la kupambana na magaidi wale ili aweze kukomboa watu wake waliokuwa wameshikiliwa kama mateka. Kwa miaka hiyo ya 90, Marekani ilikuwa haina migogoro mikubwa na mataifa ya nchi za Uarabuni. Ndio maana tunaona hata wale watekaji walikuwa ni wazungu. Ila hii movie ingetengenezwa baada ya tukio la September 11, basi bila shaka wale watekaji wangekuwa ni Waarabu. Ila kitu cha ajabu ni kwamba director aliyehusika kuongoza filamu hii, Bwana Wolfgang Petersen, anasema kama angepewa nafasi ya kuongoza filamu hiyo baada ya tukio la September 11, basi angekataa dili hiyo. Sasa yafuatayo ni mambo usiyofahamu kuhusu filamu hii ya Air Force One. Kwanza kabisa, inaelezwa sehemu kubwa ya production crew ilibidi ifanye tour katika ndege ya ukweli ya Air Force One ili waweze kutengeneza set itakayofanana kabisa na muonekano wa Air Force One. Inaelezwa jambo hilo lilifanikiwa kutokana na msaada wa Harrison Ford. Harrison Ford alikuwa ni rafiki wa rais wa Marekani wa wakati huo, Bwana Bill Clinton. So Harrison akampigia simu Mr. President na kumwomba wafanye tour kwenye ndege ya Air Force One. Kama ukiangalia kwenye hiyo filamu utaona wale magaidi walikuwa wanafanya kama tour kwenye ndege ya Air Force One ili baadaye waje waiteke. Sasa unaambiwa ile scene ilikuwa inspired na ile tour ya ukweli iliyofanywa na crew ya filamu hiyo. Kitu kingine ni kwamba ile ndege ya Air Force One ya kwenye filamu ilikuwa na pod ya mtu mmoja kwa ajili ya emergency escape, wakimaanisha ni emergency escape pod kwa ajili ya rais tu. Lakini inaelezwa katika uhalisia wa ndege ya Air Force One haina hiyo pod ya mtu mmoja kama emergency escape. Jambo la tatu, yule mwanamama Glenn Close aliyeigiza kama vice president, unaambiwa kuna scene alitakiwa aonekane analia sana baada ya ndege ya rais kutekwa. Sasa unaambiwa huyu mwanamama aligoma kabisa kufanya scene ile kwa kile alichodai kuwa kulia kutaifanya Marekani ionekane ni dhaifu pale anapopata janga la ugaidi. So ikabidi scene ile ifutwe na kutengenezwa scene nyingine. Jambo jingine ni kwamba ilibidi script ya filamu ile ipitishwe katika mamlaka ya jeshi la Marekani ili waone kama iko sawa na haina namna yoyote inayoidhalilisha jeshi hilo la Marekani. Jambo la tano, inaelezwa uhusika ule wa nafasi ya urais kabla hajapewa nafasi hiyo Harrison Ford, inaelezwa kuna actors kadhaa waliokuwa wametafutwa kwa ajili ya nafasi ile, ila wakapiga chini dili hiyo. Master hao ni pamoja na Kevin Costner na Gene Hackman. Inaelezwa huyo Gene yeye hakupenda script ya movie hiyo, na baada ya kukataa ndipo akatafutwa Harrison Ford. Harrison mara moja akakubali kufanya filamu hiyo. Lakini japo naye Harrison alishawahi kukataa kufanya filamu yake, lakini this time akakubali kufanya filamu na huyo director. Jambo la sita, yule adui mkuu Bwana Gary Oldman aliambiwa na director ampige kiukweli Bwana Harrison Ford ili wapate uhalisia pale walipokuwa wanashoot ile scene ya kupigana pale mwishoni mwa movie.
You know who I am? I'm the President of the United States.
So ukiangalia vizuri utaona kabisa kuna namna fulani hivi jamaa walikuwa wanapigana kiukweli. Japo baadaye Harrison alipokuja kuulizwa akasema akumind wala nini, ila alichukulia tu ni kama namna fulani hivi ya kuweza kufanya filamu hiyo itoke vizuri. Jambo la saba ni kwamba inaelezwa Harrison Ford hakupenda kabisa filamu hiyo kuwa rated R, akisema kwamba filamu hiyo mbona iko na vigezo vyote vya kutokuwa na rate ya R. Kwa wale ambao hawana uelewa kuhusu issue za R rated, hii R rated ni system inayotumiwa na taasisi zinazokagua filamu Marekani kwa ajili ya kuonyesha filamu hiyo iko na lugha kali ya matusi, picha za kikubwa na vurugu nyingi. Hivyo usimamizi wa mzazi unatakiwa pale filamu hiyo inapoonyeshwa mbele ya watoto.
So Harrison yeye aliamini filamu hiyo iko clean kabisa hata kuangaliwa na watoto. Vipi wewe unaonaje? Unakubaliana na Harrison Ford au hapana? Jambo la nane, yule adui mkuu Bwana Gary Oldman, kabla ya kupewa nafasi hiyo ya kuigiza kwenye filamu hiyo ya Air Force One, inaelezwa alikuwa anatakiwa achague kati ya kuigiza kwenye filamu hiyo ya Air Force One au aigize kwenye filamu ya Speed 2 Cruise Control, ila jamaa akachagua kuigiza kwenye filamu hiyo ya Air Force One. Vipi, unadhani jamaa alifanya uchaguzi sahihi au alizingua? Jambo la tisa, inaelezwa Rais Bill Clinton aliangalia filamu hiyo mara mbili na akavutiwa nayo na maoni yake yakawa ni positive, ila akasema kuhusu ile podi kwenye Air Force One haipo, ila akasema hayo ni mambo ya usiri ya kiusalama, hivyo asingeweza kuelezea zaidi kuhusu hiyo podi. Director Wolfgang Petersen yeye akasema by the time wanafanya filamu hiyo ni kweli Air Force One haikuwa na hiyo podi, ila sasa pengine filamu hiyo italeta wazo la kuweza kuwepo kwa kitu kama hicho kwenye ndege ya rais wa Marekani. Jambo la 10 ni kwamba filamu hii ilipelekea kuandikwa kwa novel iliyopewa jina hilo la Air Force One, ila tofauti ni kwamba scene za kwenye novel hiyo ziliongezeka na characters pia waliongezeka na kufanya novel hiyo iuze zaidi na kupendwa zaidi nchini Marekani. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Kama umependa video hii, basi nakuomba unipe comment yako hapo kwenye comment section. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, basi fanya hivyo, na pia washa notification ili uwe wa kwanza kuona video mpya kila ninapoweka. Tukutane tena kwenye video inayofuata.
It's Viva Baby. Some music on track. Samasa on the track.
Mio na ubambe, tufanye utani ila sio utani wa mapenzi. Staki shali tena shali za kishenzi, so dakitaliwe dakitali wa mapenzi oh. Tusifikishane mbali ile mbali tukishenzi. Yani kunichiti kukufuma kunikana unaona tani huo, sile kunijibu kunya kunya kunikana unaona tani huo oh. Mapenzi yo unanifanya nione moto moto mo, siawezi yo unanizingua. Mapenzi yo unanifanya nione moto moto mo, siawezi yo unanizingua. Mwenzako mimi siwezi, siwezi, siwezi mimi, hata siwezi, siwezi, nasema siwezi, siwezi mimi, hata siwezi. Hata unitue, nimeshasema siwezi mimi, tena unitue, maana chanda tema kisamini. Unarudi saa 8 usiku nyumbani, alafu nasema eti utani, mda wote simu hata tulali, vulugu vulugu yani toshali. Yani kunichiti kukufuma kunikana unaona tani huo, zile kunijibu kunya kunya kunikana unaona.